Allahu ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allahu ya Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na tunaomba rehma na amani. Wakana Sheikh na Sheikh Al-Muzzi alikuwa akipenda sana kiraatahuma, usomaji wao. Hao mabwana wawili walipoingia, shekhe huyu alokuwa akasoma na mwenzake hitima 80, wameingia 81, ama bwana wawili wakaingia. Huyu shekhe alokuwa anasoma na huyu mwana ndugu yake Ahmad ibn Taymiyyah, Shekhe Ahmad ibn Taymiyyah, anapenda sana usomaji wa watu wawili hawa walioingia. Sasa ina maana akawaacha wao sasa wamalizie. Ndio maana yake huyu bwana kusema hivi. Fabtadaa, wao wakaanzia ama bwana wawili min surati Rahman, kuanzia surati Rahman hata khatamal Qur'ana, mpaka wakamaliza hitima hiyo ya 81. Wale wanaume wawili waliokuwa wamekutwa pale walipiga mpaka wakakuta mwisho wa iktarabat. Hawa mabwana walioingia nao wawili wakaipokea kuanzia hapo, wakaitandika mpaka mwisho. Wanamfanyia hitima Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah. Nimejana chuoni mikubwa hii. Huyo jamaa alifariki mwanachuoni mwenzao. Sawa, shekhe mkubwa mwenzao, alim mwenzao, bahari katika kila fani kama wao. Wakapokea wakamaliza. Wa ana hadhir, na wakati wote haya yakitendeka mimi niko. Huyu msimulizi anatuambia yote haya yakitendeka, wa ana hadhir, na mimi niko, asma, nasikia, wa ara, na naona kila kitu kinavyokwenda. Kwa anataka kututhibitisha kwamba yeye anatusimulia vitu ambavyo amevishuhudia kwa macho yake. Mwana historia mkubwa, mwanachuoni mkubwa, Al-Hafiz. Anazungumza habari za mahufadhi wenzake na wanahistoria wenzake na wanachuoni pia wenzake. Yaani watu waliokamilika kwa ilmu na ufuasi, adabu, utulivu, nidhamu, heshima, murua, insafu. Sawa? Wamekusanyika pamoja kwa maarufu. Sasa wanazungumzwa mabwana wakubwa tu katika wao. Haya. Twenda taratibu. Thumma, kisha sharau fi ghasli sheikh. Watu wakaingia katika kumuosha shekhe. Sawa? Kisha watu baada hapo wakaingia katika kufanyaje kumuosha shekhe. Hii ni taarifa ya mtu wa pili tunapewa baada ya ile ya mtu wa kwanza. Haya. Wa khurijat ila masjidi hunalika. Kisha likatolewa mpaka kwenye msikiti mmoja huko, walam yamkuthu indahu, sawa, na hapakukaa sana, ila man saada fi taksiri, isipokuwa yule mtu alikuwa akimsaidia tu kuosha. Sawa? Asore anasema wa kharajitu ila masjidi hunaka, nilitoka mimi, huyu msimulizi anatuambia nilitoka, sore, nilitoka nikaenda kwenye msikiti mmoja huko, sawa. Walam yankuthu indahu, lam yamkuthu indahu, hakuna alobaki hapo mahala shekhe alipokuwa akioshwa, ila mansaada fi taksiri, ila tu wale walikuwa wakimsaidia mzee muoshaji katika kumuosha huyo bwana mkubwa. Wafihim, na katika hao waliokuwa wakimuosha huyo bwana mkubwa na kusaidiana, Sheikhuna Al-Hafidh, ni shekhe wetu Al-Hafidh, bingwa wa elimu ya hadithi, Al-Muzzi, huyu bwana Al-Muzzi. Wa jamaatu, na kundi jingine la watu wengi, min kibari swalihina, katika watu wema wakubwa wakubwa, ndio walikuwa wamebaki huko ndani wakimuosha huyu bwana. Sawa. Fama fariga minhu, hakumaliza hiyo kazi ya kuoshwa huko, hata mtalati, mpaka huku kukawa kumejaa alqala, kile kisero kimejaa, ile mahabusu imejaa, kile kisero kule ndani na chenyewe kimejaa, birijali, watu walivyosongana. Wakadhalika mahaula, na vitu vyote kuzunguka eneo hilo ile jami mpaka kwenda kwenye msikiti mkuu. Sawa.
Kote kumefanyaje? Kote kumejaa. Fasuli alaihi, akaswaliwa bidarakati alqala, eneo lile lile la mahabusu kwanza, kaswaliwa kwanza, alafu tena ndo apelekwe kwingine. Wadhaja nasu, na watu wakapiga kelele za vilio, bilbuka, kwa kilio, wakapiga kelele watu kwa kilio, wathana, na kumsifu, wadua, na kumwombea, watarahumi, na kumrehemu. Thumma saru bihi, kisha wakaenda naye ila aljami, mpaka msikiti wa Ijumaa mkuu. Fasalaku, wakafuata tarika la Ahmadia, njia ya Ahmadia, hizo ni njia ala la Adalia, kisha wakaenda kwenye, kutoka hapo wakaenda kwenye njia ya Adalia al-Kabira, ambayo ndio njia kuu. Huko ni kwao na wanasimulia mitaa. Thumma atafu ila babil baridi, kisha wakaingia kwenye mlango sawa wa al-Baridi, ile milango tuliotaja, ile msikiti mkubwa sana. Wadhalika, na hilo limetokeaje? Lianna, ni kwa sababu suwaikata babil baridi, sawa, mapito, njia za kupitia za mlango albaridi, kanati hudima sore soko sama, kuna kisoko hapo kinaitwa babul baridi na chenyewe ambacho mtu akitokea mlango huo wa msikiti anatokea kwenye hicho kisoko, anasema kilikuwa kanat kad hudimat, kilikuwa kimebomolewa, litasaluhi ila lituslah, ila kutengenezwa upya, kilikuwa kimevunjwa chote, sawa, hudimat litusliha, ili kipate kutengenezwa, lituslaha, ili kipate kutengenezwa upya, kama vile kilikuwa kimechoka au kimekuwa finyu, wamekibomoa chote ili wapanue. Wadakhalu bil janaza, na watu wakaingia na jeneza mlango huo sasa wa kutokea kisoko hicho kuja kwenye msikiti huo, Aljami al-Amawiya, kwenye msikiti mkuu kabisa wa Ijumaa wa ukoo wa Al-Amawi, sawa. Hicho huo msikiti ulikuwa ni mkubwa na ni kizazi cha hawa mabwana Al-Umawi ndo waliokijenga, sawa. Wal khalaiku fihi, na watu hapo, sawa, hapo msikitini, la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Watu ni wengi sana, yani wamekusanyika vibaya mno kupita kiasi, Sawa. Faswarakha swarikhu, akapiga kelele mpiga kelele mmoja, mtu mmoja alipiga kelele, sawa. Ina maana kutangaza kitu kwa sauti kubwa ndo sawa. Akasema kwa sauti kubwa, swarikhu, msemaji mmoja alisema kwa sauti kubwa, hakadha, hivi, takunu janaizu immati sunna, ndivyo yanavyokuwa mazishi ya maimamu wa sunna. Mara ngapi tunasikia hilo neno? Mara ya pili. Sawa Sijui kama tuko pamoja. Mara ngapi? Mara ya pili tunasikia hayo maneno. Juu kule kuna mmoja akasema mazishi ya watu wa bidaa na mazishi ya watu wa sunna ni tofauti, na tunawajua watu wa bidaa sisi na tunawajua watu wa sunna kutokana na jinsi tunavyoona mazishi yao. Haya mazishi ya Ahmad ibn Taymiyyah ndio mazishi ya watu wa sunna, yasiokuwa haya ndio mazishi ya watu wa bidaa. Huu ndio msimamo wa hawa mashehe wanachuoni wanaozungumza hii habari. Sisi tunayasoma jinsi yalivyo kwa kelele kwamba haya ndivyo yanavyokuwa mazishi ya maimamu wa sunna, sawa. Huku watu kukusanyika namna hii, wakasoma hitima nyingi, sawa, kwa maalfu kama hivi, sawa, na kukaa kwa adabu, kuomboleza kisheria, kuomba dua, kumrehemu maiti. Asema haya ndio mazishi ya maimamu wa sunna. Ina maana wasiofanyiwa hivi wanakuwa ndio mazishi ya maimamu wa bid'a au watu wa bid'a, kwa mujibu wa maelezo ya mabwana. Sisi tunasoma kitu ambacho mabwana walishakiweka kwenye vitabu wakasema, na huu ndio msimamo wao. Fatabaka nasu, watu wakajiliza, inda simai dhalika sarikhi, walipomaliza kumsikia yule mpiga kelele, zile kelele alizopiga ni majudhubu huyu mtu, sawa. Waudhi asheikh fi maudhi aljanais, sawa. Shekhe akawekwa katika Eneo la mazishi. Sawa, amewekwa shekhe sasa katika eneo la kufanyaje? La mazishi. Sawa. Wajalasa nasu ala ghairi sufufi, watu wakakaa bila mpango wa kupanga safu. Haiwezekani jinsi watu walivyokuwa wengi. Asorealinu maksura, eneo ambalo lilikuwa linaelekea sawa maeneo ambayo yanaitwa maksur. Jeneza limewekwa, lakini limewekwa kuelekea eneo linaloitwa nini? Maksur, jina la mahala. Eneo jeneza liliwekwa kuelekea huko. Wajalasa nasu, na watu wakakaa ala ghairi sufufi, bila safu, bal isipokuwa walikaa marususwi, sawa, wamesongamana kisawasawa, wamepangana vizuri, lakini kwa mkao imara kabisa. La yatamakanu ahadu, hawezi mtu minasujudi kusema anaweza akasujudu mahala. Yani jinsi watu walivyopangana, kama mtu angesema anataka asujudu, labda sijui kuna ingekuwa mkusanyiko huo umekusanyika kwa ajili ya kuswali swala zenye sijida, hangeweza mtu kupata pa kusujudia ila bikulfa, labda kwa kujitesa. Sawa, iwe umejitesa utasujudu juu ya mgongo wa mtu, kama itakuwa mahala kama hapo watu wangekusanyika ili wafanyaje swala, kusali swala za kusujudu. Lakini sasa hapo wao wamekusanyika ili wafanyaje? Waswaliwe jeneza ya mtu. Sawa, naona na mara nyingi majeneza huswaliwa ima kabla au baada ya swala. Kwa hiyo kama lingekuwa jambo la kuswali swala ya kawaida afu waswalie maiti, huyu bwana anasema hali ingekuwa ngumu sana, kwa sababu isingewezekana ila kwa mtu kujikalifisha, yani kujitesa. Na akasema wadhalika kabla adhanu dhuhuri, adhani dhuhuri, hilo lilikuwa kabla ya adhana ya dhuhuri bikalili, kwa kidogo sana, yani bado kidogo tu adhana ya dhuhuri itoke. Sawa. Haya, sisi tunasimulia sawa mambo jinsi ambavyo hawa mabwana wana yasimulia. Sawa. Wajaa annasu min kulli makan, watu wakaja kutoka kila mahala, wakatharu, wakazidi kathra sana, wakawa wengi mno, la tuswaf, wingi ambao hauwezi ukasifiwa. Sawa. Anasema falamma mara udhina dhuhur, ilipoadhiniwa dhuhuri, wafurika min al-adhani, kuadhini kukakamilika kukamalizika, ukimati swala, swala ikakimiwa, la ala saddati bi khilafi la ada, kwenye kikuta. Sawa, pembeni tu hapo, kwa sababu imekuwa anasema ni khilafu la ada, si kawaida yao. Sawa, lakini imefanyika hivyo nini? Liyasri'u bin nasi, liyusra'u bin nasi, ili watu wafanyiwe haraka, paadhiniwe, pakimiwe, wafanyiwe haraka, pafanywe nini, paswaliwe, ili bwana mheshimiwa huyo azike. Falamma farighu min salati adhuhuri, watu walipomaliza kusali dhuhuri, kharaja naibul khatib, sawa, akatokeza naibu wa khatib, lighaibatihi bidiari, kwa sababu alikuwa hayuko muda mrefu, alikuwa ameelekea miji ya Misri huko. Fasalla alaihi imaman, yeye akawa ndio imamu alosalia jeneza ya bwana huyu katika hilo limsikiti kubwa. Sawa. Wa huwa Sheikh Alauddin, na huyu ni Sheikh Alauddin ibn al-Kharrat. Sawa, ndio alomsalia huyu bwana mkubwa. Thumma kharaja an-nasu min kulli makan, kisha watu wakatoka kila sehemu, min sairi abwabil jami, kutoka kwenye milango mingine ya hilo msikiti, walbaladi, na milango mingine ya huo mji, kama dhakarna, kama tulivyozungumza huko nyuma, kama tulivyokushataja. Wajitamau bisuqil khairi, wakakusanyika kwenye huo uwanja wa sukul khairi. Sawa. Wa minan nasi, na kuna watu man taajjala ila makabiri sufia, waliofanya haraka kwenda kwenye makaburi ya masufi, wao wametangulia wakasubiri maiti ije iwakute kule. Sawa. Insha Allah tuwe pamoja kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha na kutuwezesha. Usikose kipindi kinachofuatia. Insha Allah tuwe pamoja. Wassalamu alaikum.
Ya Bashiru bashirina ya Allah bil karamati wa ridhaka ya Allah, bil karamati wa ridhaka ya Allah.